Baraza la wazee wa jamii ya Bukusu limeagiza kusitishwa mara moja kwa zoezi la kutafuta mwekezaji mpya wa kiwanda cha sukari cha Nzoia na hata kuitisha mkutano wa dharura na wabunge pamoja na viongozi kutoka kaunti ya Bungoma ili kujadili hatma ya kiwanda hicho. Wakizungumza na wanahabari katika eneo la Kamukuywa, wazee hao wamesema kamwe hawatakubali kubinafsishwa kwa kiwanda hicho kama ilivyotokea kwa kiwanda cha Pan Paper na kuwalaumu viongozi kutoka eneo hilo akiwemo spika wa bunge la taifa Moses Wetangula kwa kukaa kimya wakati zoezi hilo likiendelea. Tamko hili linajiri siku chache baada ya wakulima wa miwa kaunti hiyo kufanya maandamano kudai malipo yao ambayo hawajalipwa na kampuni hiyo kwa muda mrefu. Tangu tangazo la ubinafsishaji wa kiwanda hicho litolewe, kumekuwepo na hisia mseto kutoka kwa wadau mbalimbali.
To be done about Nzoia should be in the interest of the people of Bungoma, but unfortunately, with the tendering that has been already discussed and understand is gone even through Parliament, it's something that did not give the people of Bungoma an opportunity to participate, to also state their grounds on why or why it should be privatized.
All those processes that are taking place must be halted so that we come down to discuss and agree on the way forward.
Yule mtu atakwambia maneno ile kama ni ya leasing mzuri, aconvince sisi wazee na wakulima, tutafuata yake. Yule mtu anasema hawezi kuuza au kulease, aseme maneno yake hata akiwa Eugene Wamalwa.